YY Bien alikurespondia akasema yeye hata iwe nini, he cannot work with some artists.
Yes. Sasa mimi sijui alikuwa anamaanisha kina nani. Sijui kama alikuwa anaongelea Bahati, sijui kama alikuwa anaongelea Willy Paul, sijui kama kwa nani nilitaja pale tena. Moji Short Baba ama nani tena mwingine nilitaja pale Octo na so I don't know. I don't know who he was talking about. But then again I also respect his views and his feelings, because at the end of the day you cannot push someone to do what he does not want to do and what he feels is not appropriate for him. So I respect his thoughts. Yeah.
And also still on your comment, Kenyans waliongea pale, and another comment I saw is that in case they're coming up together, kuna watu wasiambiwe kuna collabo. They had sung, lakini wasiambiwe, wafichwe. Do you think so?
You know, si ati ngoma zote zilikuwa mbaya. Kwa hizo moja moja, kwa hizo mingi. Kuna zile zilikuwa at least kali. Sasa shida zilikuwa zinazibwa because tuko na songs thao. We have 1,000 songs about Raila. But do you realize that kwa hizi zote hakuna hizo zenye zilikuwa zinatumika kwa hata kwa background music? Ilikuwa inatumia tu ile kitambo ile Raila Jidwari. Hiyo yenye iliimbwa ngoma za Raila zenye ziliimbwa kama kwa live ndo mingi zilikuwa genuine and authentic because watu walikaa chini wakafikiria and they were singing from their hearts. During this time people were singing because now I have to do something. People have to talk about me. Let me do it so that people do not think that I did not do something. So when your motive is already flawed, you will not get the desired results. So I agree kwa wale walisema wengine wasikue kwa hiyo. But sasa hatujui ni kina nani wasifai kuwa na nani wanafaa kuwe. As long as they come together, regardless of who sang mbaya before and who sang better, I think as long as you people come together, you're likely to polish something for better.